Kuna hii video clip ambayo inamuonesha Abdu Kiba akiweza kupambana kweli kweli kusolve hii kesi ambayo inasemekana alishindwa kulipa 8,000 ya chips. Just imagine 8,000 ya chips. So Maimartha amezungumza na kufunguka mazito kuhusiana na tukio hili. Tumsikilize huyu hapa.
Ameenda wapi Abdukiba? Naona hii itatrend.
Stori nzima iko hivi. Abdukiba alikuwa na rafiki yake wa kike huko Tabata Machimbo, na unaambiwa Abdukiba alikuwa anaendesha gari aina ya Crown. Amekuja akawa amepaki, akaagiza chips hilo eneo, chips zikapelekwa kwenye gari, wakala vizuri na huyo rafiki yake. Alipomaliza tu, kumbe alikuwa hana pesa pale. Kwa hiyo alipomaliza akaambiwa deni lako ni shilingi 8,000. Abdukiba akasema anasubiri atumiwe pesa. Mwenye chips akaondoka. Na si unajua inakuwa ni jambo la kawaida. Ajua jamaa huyu star anasikilizia mchongo, akaendelea na mambo yake. Basi alipoona muda unaenda akarudi tena. Sasa alivyorudi inasemekana hajarudi vizuri. Vile muuza chips anafika tu akaanza kutolea na maneno makali. Sijui muuza chips alikuwa anataka kanunue mafuta, sijui alikuwa anataka kanunue tomato, yani hata sijui. Punde si punde Abdukiba mtolee kisu ni nini? Akaona mambo yaeleweki, akaingia kwenye gari akafunga vioo vyote kama vile anataka aondoke. Mwenzangu muuza chips akapiga jiwe nyuma, kioo pwakacha kikavunjika. Maskini Abdu mdogo wangu. Hivyo mpaka sasa ninavyoambia, gari iko pale pale, imelala pale pale, na muuza chipsi amekimbia. Jamani, naamini Tabata Machimbo kuna waungwana, na waomba mwapatanishe hawa watu wamalize jambo lao. Chombo cha moto kulala usiku mzima mpaka asubuhi, kwani mwenyekiti wa serikali ya mtaa uko wapi? Mjumbe wa nyumba kumi kumi uko wapi? Jamani, hizo ndio kazi zenu, sio mpaka sisi wanahabari tuwakumbushe jamani. Haya, na wewe bwana Abdukiba, haya fanya namna ulipe 8,000 ya watu, alafu mkae mzungumze kuhusiana na kioo. Pole poleni.
So hicho ndicho ambacho Maimartha amekizungumza. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comment?